Short wananiita hati. Unajua ile kitu tuliongea hapa na tukaongea na bado nazidi kuiongea. Unajua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na mimi nikasema hapa, nikasema kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda, nikasema Rigathi Gachagua anafaa kuwe home arrest ama house arrest, kwa sababu Rigathi Gachagua anatukumbusha mambo ya 2007. Ukiona vile Wakenya walikufa, mostly walikuwa watu wa opposition, wa Azimio. Watu walikufa wengi sana, mpaka watoto wadogo wenye wana hatia. Na sisi tunajua mwenye alifanya hizi vitu alikuwa Martha Karua na Kibaki. Martha Karua ndo alisukuma Kibaki ili wakabaki wamemwapisha, wanyime nani?
Apishe usiku. Usiku.
Wanyime nani Uhuru nani Raila ushindi wake. Na ilikuwa usiku.
Eyawa.
Na hii ndo vitu tena unakuja unapata mjinga mwingine hapa anakuja kuanza kukumbusha Wakenya. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, ukiwa mbunge wa Mathira uliiba pesa nyingi sana. Na hiyo pesa yenye uliiba ndo unazunguka zunguka naye hapo ukigawagawa kama malaya. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, Wakenya wako na uchungu na wewe sana. Wewe ni mtu umehusika hata mpaka na ndugu yako akiwa governor. Mimi nakwambia Rigathi Gachagua unaudhi watu vibaya sana. Na mimi ndo nilisema Rigathi Gachagua ni mbinafsi, ni mkabila. Na Rigathi Gachagua anajipenda sana. Na hiyo ndo kitu sisi tunajua Rigathi Gachagua yeye ndo amehusika na mauaji ya Wakenya. Ye saa hii unampata ameenda kwa Obinna Show, anaenda kusema ati William Samoei Ruto akiiba ati ile vita, ati vita itakuwa zaidi ya 207. 207 bwana, unakuja kutuambia nini bwana? Wewe kumaanisha wewe vita zako ni personal na Ruto. Wewe ni mtu ambaye wewe hauna roho ya Wakenya, uko na roho ya mauaji. Na ndo kwa maana wakati ulikuja ukaenda State House ya Mombasa, unaenda kujiapisha. Ulikuwa unangojea tu Gen Z wa vile wanahangaisha Ruto, watoe tu Ruto na u take over. Kumaanisha hii ilikuwa ni mpango yako. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, umeudhi wa Kenya na umefikisha Wakenya mwisho. Na mimi nasema wenye wanakuja kuita hapa Rigathi Gachagua sijui the truthful man. Huyu ni mkora, ni jambazi. Huyu si mtu mzuri. Huyu ni mtu mwenye ametaka kuua mpaka Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua ametaka kuua Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua ndio huyo ametaka kuua mpaka Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua, marisasi zenye gari ya Raila ilikuwa inapigwa, Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni muuaji. Amebeba mikono ya damu. Na ni mwizi mkubwa zaidi, ameibia Wakenya. Rigathi Gachagua hata anafaa awe Kamiti sahi. Kama Waititu ndio huyu ndio ako Kamiti, na Rigathi Gachagua anakuja kutuambia nini? Na hii ndio kitu mimi nimeanza ninasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, anza operation. Tunaona sahi PK pia ako ndani. Tunaona sahi pia mwenye ameiba katika nini Trans Nzoia. Amefungua paybill. Anachukua pesa za Trans Nzoia akiweka kwa paybill yake. 1.4 billion yenye ameiba huko Trans Nzoia. Ati sisi tukuja hapa kumuimba, tukuimbe wewe ni nani? Hata kama ni Mluya mwenzangu lazima nikuambie.
Eyawa.
Lazima nikuambie. Natembeya, rudisha pesa ya wana Trans Nzoia 1.4 billion. Hata unafaa ufunguliwe mashtaka ustakiwe. Na hii vitu ati Kenya ukikuwa na pesa unajiita money is a power. Mimi nasema hii kitu inafaa iondolewe. Kila mwizi ni mwizi. Hakuna mwizi mdogo na mkubwa.
Eyawa.
Kama umeibia Wakenya, isikuwe ati sasa Waluya, ati unakuja unasema ati Mluya wetu, Mluya wetu for nothing. Na umeenda kuiba uende kula na magunu wako. Natembeya ameajiri magoons. Ako na magoons wengi. Na ndo wanakula pesa ya Trans Nzoia. Trans Nzoia pale na Natembeya analipa magoons. Magoons ndo amemzingira. Na unakuja kusema mwana Trans Nzoia anasaidika, ana Trans Nzoia kwa njia gani? Na huyu mtu ameajiri magoons. Analipa magoons wamejaa huko. Wacha nikuambie Natembeya, unajaribu kuwautishani mtu kama Wetangula na mtu kama Mudavadi, hautaweza. Wewe hautaweza kushindana punda kunyamba.
Eyawa.
Utapasuka msamba ndugu yangu. Utapasuka.
Kadieo.
Utapasuka mkundu ndugu yangu, utapasuka. Hiyo ni mchezo sana. Hatutakubali tunaiba alafu ukuje uanze hapa. Ati sasa unasema mnitafutie watu 200. Watu 200 ndio wakuja kuprotect nyuma, umeiba.
Hiyo mchezo tutakubali bwana. Wacha nikwambia, usifikiri watu wa Jacaranda ni makarai za kukalia. Hautatumia watu wa Jacaranda, hautatutumia. Tumekataa pesa yetu. Tunakwambia wewe, pesa yetu hautatutumia sisi, na hiyo tumekataa. Na mimi ni Mluya, anatoka Busia mahali panaitwa Butula, na nasema sitawahi na sitawahi. Watu 200 tupelekane na nini wapi? Umeiba, unataka kuchukua watu 200 wapatie shilingi 50 50.
Eyawa.
Wacha mchezo bwana, pambana na hali yako, pambana na hali yako. Natembeya mwizi wewe.
Eyawa.
Umeibia watu 1.4 billion, rudisha 1.4 billion. Natembeya, rudisha 1.4 billion. Natembeya, rudisha. Mwizi wewe.
Rudi kwa ripoti yetu.